Okay guys, karibu Limulimu Tech. Kwenye video ya leo nitakuonesha jinsi gani unaweza ukapata password yako yoyote uliyoisahau, iwe ya Facebook, Instagram au TikTok. So leo tuko na Facebook, lakini njia hii inaweza kukusaidia kujua utapata password za application zote au mitandao yote hiyo kama Facebook, Instagram na TikTok. So hapa tupo katika login, kwenye login form nikijaribu kulogin katika Facebook account yangu, lakini kinachonishinda hapa kulogin ni kwamba nimesahau password ya Facebook account yangu. So kitu ambacho nitakachoenda kufanya ni kuangalia password ya Facebook account yangu na kuja kuiweka ili kuweza kulogin. So kabla ya yote, naomba kabisa usubscribe kwenye channel yangu, pia ushare video hii ili ifike kwa watu mbalimbali na tofauti tofauti. So direct, kitu ambacho itabidi ufanye, utaenda katika browser yoyote. Kwa mtumiaji wa iOS utaenda kwenye Safari, na kwa mtumiaji wa Android utaenda katika Chrome na browser nyingine. So baada ya kuwa umeenda katika browser yako, utaingia katika Google, na baada ya kuwa umefika katika Google account itabidi ulogin na Google account, yani usign in au kulogin. Yeah, so kitu ambacho itabidi hapa ni usign in au ulogin na Google account yako. So cha kwanza kabisa itabidi uandike email yako ili uweze kulogin. Itabidi uandike email yako kama mimi ninavyofanya hapa, then utabonyeza next. Na baada ya kuwa umeandika email yako, kitu ambacho kitatufuata itabidi uandike password ya email yako. So baada ya kuandika password ya email yako uta click next, then utapewa katika ukurasa mwingine. Okay, baada ya kuwa ume login kwenye Google account yako, kitu ambacho itabidi ufanye, utakliki kwenye icon ya picha hapa inavyoonekana, na utakliki kwenye manage your account. Yes. Na baada ya kuwa umekliki katika manage your account, kitu ambacho itabidi ufanye, utakuja kwenye option ya security. Utakuja kwenye option ya security na uta scroll down mpaka utakapofika katika option hii ambapo amekuandikia signing to other sites, na utaangalia hapa kwenye password manager na utakliki sehemu hii ya password manager. Okay, na utaleta katika ukurasa huu. Sasa hii ndo kwenye point ya video ambayo wewe utaweza kuona password yako. Password hapo unaziona kwa sababu unapokuwa umejiunga na Facebook, TikTok au Instagram unakuwa umetumia email. So password zinakuwa zimeseviwa kwenye email na wewe ukiwa umeruhusu, maana yake option hiyo inaletwa kwenye Facebook. Ukishakuwa umejaza password, wanakuambia save password kwenye email. Sasa ndo password unakuja unaikuta huku. Hapa utakutana na password mbalimbali, labda ushawahi kutumia website yoyote ukawa umeomba uingize email na password. Sasa password unakuja kuikuta huku kama tunavyoona hapa. Mimi nilishawahi kuregister, ni kujisajili na amazon.com, kujisajili na Binance, so na blockchain. So hapa nikiklik nitaweza kuona password zote kwa sababu tu kipindi najisajili niliweka email yangu hii. So uta scroll down mpaka kwenye facebook.com. So sisi tunataka tu login na facebook.com. Utabidi uingize password ya Gmail account yako ili uweze kuruhusiwa kwenda kuangalia password. Na hii huwa Google wanajiridhisha au wana verify kwamba mtu anataka kuangalia password ni mmiliki wa simu husika au mmiliki wa Google account hiyo. So hapa tutakuwa tumefunguliwa password ambazo zilizoseviwa kwenye Facebook. So tunaona kabisa hapa mimi nisha login Facebook na namba tofauti tofauti, pia nikiwa na password tofauti tofauti, lakini katika account ambayo mimi nilikuwa na lengo la kulogin leo ni hii ya namba mwisho 60. So hapo unaona juu kuna namba, chini kuna hivi vitarakimu vitu kama 8 hivi sikosei, lakini pembeni hapa kuna kama kijicho. Hapa nikibonyeza nitaweza kuonesha password, yani nitaweza kuona password yangu, na huku pembeni nikibonyeza kabisa hapa nitaweza kucopy password kwa sababu ya usalama wa akaunti hii. Kitakachofuata mimi tu nitabonyeza hapa kwenye kucopy, na unaona hapo copied to clipboard. So hapa nitakuwa nimecopy password ya akaunti yangu hii ya Instagram, ya Facebook ambayo nilijiungia kupitia namba yangu hii, lakini wewe ukitaka kuiona utabonyeza hapa, so utaweza kuiona. Baada ya hapo utatoka, utaenda katika mtandao husika ambao wewe ulikuwa unakuhitaji uingize password hiyo, na kitakachofuata sasa, kwa sababu ushakuwa na namba, utaweka namba ya simu, na hapa kwenye password utakuja uta paste, kwa sababu kule tulikopi, hapa tuta paste, na hapa juu utaingiza namba ya simu husika ya hiyo akaunti yako. So ukiingiza namba ya simu, mwisho wake utalogin na utakuwa umerudi katika akaunti. Njia hii ninakuonyesha unaweza kufanya kwa TikTok, kwa Instagram, yote ni njia hii moja, na utakuwa umeweza kuona password yako. Pia hata kwa website ni njia hii. So kikubwa naomba ushare video hii kwa watu wengine na.